Ruto saa hii, hii mambo ya ballot hiyo, Wakenya hiyo tunajienjoy. Hakuna kutoa president na ballot.
Hakuna.
President tayari ameshanunua kila mtu. Amenunua parliament, amenunua IEBC. Ndio unaona saa hii judiciary yote amenunua zote, ziko kwa mfuko ya president.
Judiciary. Amekuwa
Ile kitu iko, hakuna mambo na mawe. Tukikuja hapa kwa street wiki mzima, 2 weeks, huyu jamaa atakuwa ameenda. Najua ni yeye ndo alipanga mambo na goons. Tuko na ushahidi, kuna vijana wetu wa pande ya Mathare wanasema Gaucho ndo aliwapanga na pesa ilikuwa inapatiana hapa Jeevanjee, napatiwa rungu na dhao, ukirudisha rungu hapa hapa Jeevanjee. Mimi nilikuwa hiyo siku, nasikia wengine wanasemanga watu wa bunge wendangi maandamano. Mimi nakuanga kwa maandamano yote ya Gen Z, hata kama mimi si Gen Z. Sisi si kazi yetu ni mapping. Si ni mapping kuambia ukiingia pale hivyo Koinange unatokea state nyingine.
Yeah.
Sisi kazi yetu ni mapping.
Ya State House inakuja baadaye.
Kwa hivyo ile kitu ingine naweza kuwa ndugu yetu nani asikuje kumuosha hapa. Tunajua ile alikuwa anamsanitize.
Eh.
Na hiyo sasa sisi tumemrudisha ile oil, tumeshampaka oil. Jambo la pili mimi naweza ambia vijana kutoa Ruto saa hii, hii mambo ya ballot hiyo, Wakenya hiyo tunajienjoy. Hakuna kutoa president na ballot.
Hakuna.
President tayari ameshanunua kila mtu. Amenunua parliament, amenunua IEBC. Ndio unaona saa hii judiciary yote amenunua zote, ziko kwa mfuko ya president.
Judiciary. Amekuwa
Ile kitu iko, hakuna mambo na mawe. Tukikuja hapa kwa street wiki mzima, 2 weeks, huyu jamaa atakuwa ameenda.
Bas, ndio hiyo.
Kama si ile siku nyingine last year, lakini story ya ballot,
That is the direction. Hapo kwa mapping uko sawa. Eh.
hiyo story ya ballot,
Hiyo ndio mapping. Eh.
hiyo story ya ballot, hiyo story ya ballot wa Kenya, hiyo mnaenjoiwa.
Nimesikia inaitwa mapping. Mapping.
Kenya kunanga story na ballot. Nyinyi kazi yetu, si kazi yetu kama raia ni kupanga line. Tunaona tumechaguana, lakini mtu alishachaguliwa kitambo. Hivyo ndio inakuanga hapa Kenya, hata si Kenya, Afrika mzima. Na ile kitu mzuri venye tu nitarudia, Wakenya tufunguke, tumeumia kutosha. Si tunasemanga, mi kama Muislamu tunasemanga Muislamu apiganangi ashindwe, anapigananga either ashinde ama akufe.
Eh, hapo sawa bado.
Hiyo ndio tunakuanga.
Eh.
Kila mtu atakufa kwa hii dunia, hata Ruto atakufa, mimi nitakufa.
Na hii jamaa ya mapping iko sawa.
Hakuna mtu alikarangwa kwa hii dunia. Hiyo ingine mambo ya kufa lini, hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Na hezi tuua sote. Vijana Gen Z wako 14 million. Vijana wako 14 million. Na hezi fikisha hata 500,000 ati akisema ni kuwaua. ICC bado, mdomo ya ICC bado imefunguka, inamgojea. Nikimalizia pande ya State House, vijana, State House ndio ni mali yetu, lakini tunaenda na procedure. Hii mambo kudanganywa tuna mtu, sisi tunajua wazazi wetu. Kama ndugu yangu ametoka hapa, mimi ni pro opposition, lakini siwezi danganya vijana. Mambo ya State House hiyo ni sisi tuende kwa hiari yetu, si mwanasiasa ama kikundi fulani ndio anatupeleka pale. Wewe utapigwa risasi, utakufa, ule mtu ako Runda, mimi niko Mathare kwa nyumba ya mabati. Tumeelewana? Kwa hivyo ile kitu mimi naweza waambia, mimi siwauzii uoga. Ile kitu unajua sisi raia tukiamuka na roho moja tuseme kama Bangladesh, tumesema ni State House, ni State House. Lakini si ati Gachagua sijui nani ama Ruto ama nani ametuambia twende wapi State House. Sisi raia dhamira yetu ndio ituonyeshe ni State House. Mambo ya State House hiyo mimi siwezi hiyo siwezi support. Wazazi tuwapatie heshima yao, kesho waende wakumbuke vijana wao. Tuko na next year but one bado tutakuwa na makumbusho, na baada ya 2027 bado ya mwezi wa 6 tutakuwa day 25 bado tutakuwa na hiyo makumbusho, tutakuwa tumeshajipanga. Kwa hivyo mimi ndamalizia, itakuwa ni Wednesday, lakini nasema hizo zingine. Hii ya Wednesday, tafadhalini vijana, raha yetu si kuona tukidedi. Sasa sawa.
Raha yetu si kuona tukidedi na siku mado. Unajua makarao, acha niwaambie. Karao yako pale kujipendekeza afurahishe mdosi wake. Yake enda kotini anaenda kivyake. Tumeelewana? Ye bado pale hivyo anachezewa. Ndio unaona kesi za Kenya zinakuanga zinaenda hivi hapa na pale. Kwa hivyo wewe ukimaliza hiyo saa 7 kama ndugu yangu Rai venye amesema, wewe ukimaliza, tukimaliza kukumbuka wenzetu, tafadhalini turudini manyumbani. Hiyo ingine tutajipanga baadaye. Shukrani.
Hiyo map iko sawa kabisa. Haya.
La Mwananchi Jeevanjee power.
Hiyo morale ya power.
Today is a historic day. Order, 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 bunge. Tafadhali. Order, order. Order, members. Today is a big day. And I want to say from here, right from yesterday, the whole of this week, we have dedicated to our heroes and the victims of 2024 who actually died fighting for this nation. Yesterday we began this fight and this holiday at All Saints Cathedral. And this will continue. We cannot give our heroes just one day of Wednesday. And that is why we have given them 2 days. Starting tomorrow, we will have the commemoration of our heroes beginning tomorrow, so that we can make sure that these heroes we will, and their names will exist in the history of Kenyan books. Wanabunge power. Right from here, I want to say this. We as people of Kenya, there is a trend that you are selling fear to the young people, thinking that these people will buy fear. But I want to tell you, good people, you may kill the revolutionaries, but you cannot kill the revolution. I want to tell you, good people, when dictatorship is a fact, then revolution is a right. And you must learn to respect the right of these young people, because that is what it means by peace. I have seen you people enrolling this formula of an eye for an eye and a tooth for a tooth. If we go to that direction, good people, then we have no nation. And I want to call upon Kenyans. This is not a moment to make jokes. This is not a moment to be bought with handouts. There are people who are being bought with handouts so that they can actually sabotage the will of the people. But I want to tell you, good people, beginning tomorrow, 24th, up to 25th of Wednesday, the streets and the cities and the towns within the Republic of Kenya, we should all show up as Shujaa's days so that we can make sure that we respect and we acknowledge the fighters of the third liberation. Bunge power. And I want actually to announce this. We as Bunge la Mwananchi Youth Wing, we are going to curtain raise this from tomorrow beginning at 10 a.m. here at Jeevanjee. And then we are going to have the prayer sessions at Holy Family Basilica, that is starting from 1 p.m. And I want to call upon Kenyans and all young people. Let us join together in unity. This is our nation. There is no single individual who has the monopoly of violence. You are dividing young people so that you can pass your own agendas. But this nation belongs to us. I want to tell you, there is no great achievement that has not begun with a youthful dream. And therefore, we are the people. And this is what I want to finish with. Look, look, Bunge Power. Just give me 1 minute. I want to introduce to you some very, very energetic, the leaders of the youth wing. Come, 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 I tell you something. Come. Bunge Power, kuja, kuja. Aya, tunatumia hadi Kiswahili. Mnataka tuongee kwa Kiswahili? It's okay, no problem, my friend. Bunge Power, I want to state from here.
If you are not within the house, you cannot understand the pain within that house. There are people who are trying to say that there is no demonstration. This is not a demonstration. These are Shujaa's days. And I want to tell you, good people. Come on, come on. No, no, let's invite them. Good. Bunge power. Look at this. Listen to this. I want to tell you, good people, right from tomorrow, we invite you for this. It will be there for 2 days. And we have officially made this. Thank you, Bunge.
Let me just clarify something.
What is not happening here, Mr. Speaker, sir?